Mimi kama kuna places taka mchezo na zenyewe ni Uganda na Tanzania. Zile nchi ni kama hakuna sheria.
Ni kama hata unajua hata yeah.
The president is the law.
Tanzania ni kama sijui hata kama kuna democracy kweli.
Na hivyo ndo msee kaa Ruto anaweza taka Kenya ikae. Hivyo ndo angependa ikae.
Of which sisi hatuwezi taka, hatuwezi kubali.
Tuwezi kubali hiyo stuff. Tuwezi, si ni watu wazima bana.
Na hiyo watu wengi watakufia huko kwa streets. Juu watu hawawezi kubali.
Si ni watu wazima na tuko na akili. Huwezi tu govern kama kondoo.
Yeah.
Unaona? By then ni one term.
Ah, hiyo ni one time.
From the look on her face, it seems amekula viboko mingi sana huko. From the look on her face, amekula viboko, ni venye tu hawezi sema.
Former Justice Minister Senior Counsel Martha Karua has been deported after she was denied entry to Uganda at the Entebbe International Airport. Karua leads the defense team for Ugandan opposition leader Kizza Besigye, who was abducted in Nairobi on November 16, 2024 during her book launch and co-accused Obeid Lutale in a treason case.
Then by the time she was being detained there, some legal practitioners were shouting about the government. At why can't the government talk about that? And when she was going there, she did not even inform the government. You see, that one is an abuse of cross-border rights.
A quick update on that Martha Karua incident. Now, it is confirmed that she has been released by Ugandan authorities and is en route to Nairobi. Remember, she had been detained at the Entebbe airport incommunicado, and she is now en route to Nairobi.
Anyway, najua tu hawezi sema, lakini najua amekula viboko huko. Kaeni Kenya bwana.
From the look on her face, anaonekana amekula nini?
On her face. Amekula kula viboko mingi sana.
Haya, nataka tu first of all, si umesikia alikuwa ameenda kufanya nini?
Alikuwa ameenda kupea support huyu jamaa.
Si support, ye ni lawyer. Ye ni lawyer wa Kizza Besigye, who is an opposition leader in Uganda who is still in prison.
Yeye ni lawyer yake. Kizza Besigye leader in Uganda. Yeah.
Pale naye Museveni acheza since 2015 ama 2014.
Since 20 20 2020, yeah?
Is it 2014 ama 2015?
20
Wait, tuseme one of those 2 years. Bro, huyu jamaa anakuanga amebeat like ni kama hata akulagi nini, anakuanga vibaya. But Museveni
Museveni si mse wa kuchezea by the way.
amemweka huko ndani tu.
Si mse wa kuchezea.
And elections zimefanyika, huyu jamaa bado akiwa ndani.
Ndani. Anasema anataka iwe funzo.
Sasa swali ni, huyu Martha Karua vile amekuwaga ana defend huyu msee, unaona aje? Is it like a good thing ama ana overstep? Anafaa atulie tu huku Kenya atulie, ama unadhani kitu anafanya ni kitu iko poa?
Okay, unajua considering kwamba yeye ni lawyer, labda at some point ni kazi.
Yeah.
Ni kazi, so lazima achape mboka. But pia ku cross border, that is like hiyo ni step yenye hakufaa kumake.
Basi the first time like si hii si ati ni first time ameenda kumdef. Anaendaga huko.
Yeye anakuwa lawyer wake.
Ye huenda mara nyingi.
Kwa ile team ye ukuwa pale.
Ye huenda sasa nashindwa what
Na kitu ingine yenye imenishangaza ni kuna ule msee ameenda naye anaitwa Kanjama.
Kanjama
Msee amekuwa cleared akaingia.
allowed.
Lakini yeye akakaa pale. So nilikuwa nasoma article lingine hapo anasema haiwezi kuwa ni issue na inaitwaje migrant immigration ya labda kuna kitu ingine yenye imefanya.
Immigration hapana. Si mambo ya papers. Museveni pia anakuwa mpeti. Anakuwa mpeti. Ni mtu anakuanga ni mpeti, yani ni mtu
Atambui ukianza kumletea zako atambui.
anakuanga mpeti hiyo design. Na pia Karua pia ni mtu anakuwa na hiyo energy provocative. Unajua kuna watu wanakuwa very provocative.
Yeah.
Ye lazima aongee.
Juu sasa huwezi niambia kama tumeenda mi na wewe na si wote pepa zetu obviously ziko fit. Juu tumekuwa tukipita.
For sure.
Lakini sasa wewe uende alafu mi nibaki. Reason inaweza kuwa gani bro?
Mi naona maybe the strongest lawyer kwa hiyo team mwenye ange ensure kwamba huyu mzee anatoka ni Karua.
Yeah. Ni Martha, yeah.
Unaona? Na labda hawakuwa wanataka kutake chance huyu mzee akae nje, cause somehow I feel kama wanataka tu wakufia huko ndani. You understand?
Oh, yeah.
The same scenario happened in Tanzania when Martha Karua, Willy Mutunga and a couple of other lawyers walienda kuattend kesi ya Tundu Lissu, the leader of opposition pale Tanzania.
Tundu Lissu, yeah.
Bado si walikuwa deported mbio mbio sana.
Yeah.
You understand? It's like Just having a lawyer from outside your country attending that case hearing ina bringing a lot of attention to that case.
Yeah. I think Karua has a lot of influence, a very big influence towards hiyo case.
Yes. Exactly. Na vile ametokea hapo pia lazima ma international media sijui wakam, ma BBC, manini.
Yeah.
So I feel bado kwa sababu kitu inaenda kuhappen hapo hivyo, si hakuna justice, the government of Uganda would prefer huu madam asikue hapo ndo hii kesi isikue so big, because every time anaendaga huko hii kesi inakuwa such a big deal mpaka Kenyan courts, Kenyan news houses huwa zinaicover, vitu kama hizo.
Inakuwa iko ndani. Yeah.
So mi nafeel tu ni Museveni anaendelea kukua mpetty, na mi nafeel kama tu ni time tu bado agrow some balls, ajue hafai kufight na wamama tena.
Yeah.
Yule mzae amechapa, yani
Na mbona amekaa sana? Si ajitoe tu pale ba.
hawezi jitoa kwa sababu pia akili yake ni mbaya.
Na sasa pia hawezi jitoa na watu kumtoa, yeye hataki kutoka. Hiyo ndio shida.
Watu wenyewe, hey.
Imekuwa tricky juka
Mimi kama kuna kitu inanishtuaga ni the fact that Museveni na Ruto ni mabeshte.
na huyu jamaa atatusumbua. Lakini sidhani atatusumbua.
Uzuri demokrasia ya Kenya bado haiwezi kubali maujinga zingine, unaona?
Ni tofauti na yao. Yeah.
But I'm just hoping that Martha Karua is okay.
But pia unajua nilikuwa nafuatilia story yake, wanasema alikuwa simu yake communication haikuwa.
Si ndio hiyo incommunicado, ukikuwa held incommunicado, bro, hakuna ujui unafanyiwa nini.
Hakuna communication. Watu hawajui wako wapi. Hata ile timu yake hawajui. Sa by the way ni tricky.
Yeah, ni tricky sana,
Kitu anajua ni yeye tu. Huyu mzee anasema
na kule unaweza uawa tu na iishe hivyo.
na story ishe. Na kwanza kule ni Uganda.
Ah, yeah. Hey, mimi kama kuna place siwezi taka mchezo na zenyewe ni Uganda na Tanzania. Zile nchi ni kama hakuna sheria.
Ni kama hata unajua hata yeah.
The president is the law.
Tanzania ni kama sijui hata kama kuna democracy kweli.
Na hivyo ndo msee kaa Ruto anaweza taka Kenya ikae hivyo, ndo angependa ikae.
Of which sisi hatuwezi taka, hatuwezi kubali.
Tuwezi kubali hiyo stuff. Si ni watu wazima bana,
Na hiyo watu wengi watakufia huko kwa streets. Juu watu hawawezi kubali.
si ni watu wazima na tuko na akili. Huwezi tu govern kama kondoo, unaona?
Yeah.
By then ni one term.
Ah, hiyo ni one term. One term is unstoppable.
One term is unstoppable.